Nafurahi kusikia hivyo. Asante. Anaweza kaniambia moto wa shule hii. Moto wenu wa shule, mnasemaje moto wenu wa shule kabla mjaanza kitu chochote? Mtu yoyote anaweza akasema, hata usiposimama, hata usiponyosha kidole. Ehe, niambie dada.
Elimu, nidhamu, michezo na umoja.
Elimu, nidhamu, michezo na umoja. Sawa. Sasa mimi leo nimefika na moto wangu. Moto wangu unasema elimu kwanza, malezi baadaye. Mimi nikisema elimu kwanza, nyie mnajibu malezi baadaye. Elimu kwanza, malezi baadaye. Hapa mbele yenu sisi leo ni wageni wenu, kwa pamoja tunaitwa Afya Mama. Tunajihusisha na utoaji wa elimu ya uzazi kuanzia ngazi ya mabinti kama nyie ambao mko shuleni, wamama wajawazito, wamama waliotoka kujifungua, pamoja na kutoa elimu ya uzazi na malezi kwa watoto walio chini ya miaka 5. Elimu kwanza, malezi baadaye. Sawa sawa. Mimi mbele yenu naitwa Clara Tawete, ni mwanzilishi wa hiki kitu. Shirika letu linaitwa Afya Mama, kama nilivyowaambia linajihusisha na nini. Ndio hivyo, na hawa wenzangu tutawasikia, kila mmoja atajitambulisha kwa majina yake akiwa kama memba, ili tuweze kuendelea na mambo mengine. Asanteni.
Asante. Naitwa Wiliada Nkondola.
Kwa majina naitwa Modesta Ruben Ngimba.
Kwa majina naitwa Khalfani Isa.
Mimi kwa majina naitwa Doris Innocent.
Kwa jina naitwa Amani Felix.
Mimi kwa majina naitwa Ramadhani Isa.
Nimetokea Songea, ila ni mtu wa afya pale St. Camillus.
Kitaaluma mimi ni mtu wa afya, nipo katika hospitali ya wilaya iliyoko Mpitimbi.
Ni mhudumu wa afya katika hospitali ya Peramiho, niko theater.
Napatikana hospitali ya Peramiho.
Nashughulika upande wa TEHAMA.
Target yetu kubwa ni kuifikisha elimu ya uzazi mbali zaidi kwa wale wote ambao wapo mbali na upeo wa elimu ya uzazi, yani wale ambao hawajapata nafasi ya kujifunza kuhusu elimu ya uzazi, hawajui chochote kuhusu uzazi, tukianzia na mabinti walio katika umri wa balehe, wanafunzi waliokuwa katika shule za sekondari, pia kwa mama wajawazito, pia kwa mama waliotoka kujifungua pamoja na watoto. Sasa sisi leo tumefika kutoa elimu inayohusiana na mimba za utotoni. Tunaelewana? Ndio. Ehe. Na katika somo hili nalo hapa, kitu ambacho nakiomba, naomba ushirikiano wenu, kuuliza maswali, kujibu maswali, kuchangia mada, mko huru. Kwa hiyo, kwa kuyafanya hayo yote, lazima tuanze na msingi. Msingi ambao ni chini. Chini ni nani? Chini ni yule binti ambaye aliyokuwepo katika umri wa kubalehe. Kama mtoto atapata elimu mapema katika umri ule wa balehe, umri wa kupevuka, naamini kwamba atakuja kuwa mama bora ambaye atalea mtoto vizuri akiwa anajua nini cha kufanya wakati wa ujauzito na kujifungua. Yenu nyinyi hapa ikatokea saizi mtu amepata mimba mwezi wa 9 anafanya mtihani sio wa 11, mtihani wa form 4. Wazo la kwanza ambalo litamjia ni kutoa mimba. Lengo letu kubwa ni kupunguza idadi ya vifo vya wamama wajawazito na pia kupunguza vifo vya watoto walio chini ya miaka 5.
Nani anaweza kunisaidia kuelezea mfumo mbaya wa familia unaweza ukapelekea vipi mimba za utotoni?
Kwa majina naitwa Mary Komba. Mfumo mbaya wa kifamilia ipo hivi: endapo kwa mfano unaishi baba na mama, alafu unakuta baba na mama hawamjali mtoto, wanamwacha huru labda kwenda kwenye miziki, wanamruhusu aende, wanamruhusu achelewe kurudi nyumbani. Hii hapo ni mfumo mbaya wa kifamilia. Kwa mfano ile familia ingekuwa na msimamo wa kuweka labda sheria nyumbani pale, mtoto asitoke bila ruhusa, haruhusiwi kwenda kucheza muziki, yule mtoto hawezi kupata mimba na atalelewa vizuri na wazazi wake.
Vingi wanafunzi wengine wanakuwa na miili mikubwa. Sasa unakuta mwanafunzi labda amaliza darasa 7 au form 2 vile amemaliza mtihani wake amerudi nyumbani. Hapo mtaani labda kuna kijana ambaye alikuwa anampenda yule binti. Alivyorudi anaenda kwa wazazi wake, labda anasema mimi nataka nimtolee binti yenu posa. Wale wazazi kwa tamaa, kuwa na tamaa ya pesa, wanakubali kumwozesha mtoto wao. Mtoto wao anaweza kakataa, lakini hivyo wazazi wanaweza wakamforce, kwa hiyo na yeye inabidi akubali. Akishaolewa labda anapata mimba. Akishapata mimba Anaweza akafa.
Asante.
Labda nani anaweza akaelezea ni kwa jinsi gani maendeleo mabaya shuleni yanaweza akapelekea mimba za utotoni?
Kwa mfano, mimi nasoma hapa Namiolo, au mtu yoyote anasoma hapa, labda anasoma shule yoyote. Kila siku akifanya mtihani anapata zero, fanya mtihani anapata zero. Kwa hiyo anakata tamaa. Mimi na umuhimu gani wa kubaki hapa shuleni? Nafanya mtihani napata zero. Na yaani inaonekana kwamba hata nikiendelea mbele sitakuja kufanikiwa kitu chochote. Kwa hiyo anaona bora niache shule nikaolewe. Kwa hiyo inapelekea mimba za utotoni.
Hilo la kuhusu mila na desturi. Tuepuke mila na desturi zisizo za lazima. Mfano, ndoa katika umri mdogo. Sawa? Ni athari kubwa sana kuolewa katika umri mdogo, kwa sababu kuna familia zingine wazazi wanaona raha mtoto aolewe katika umri mdogo, which is not good, si ndio? Lakini kingine ukeketaji. Ukeketaji yani hiyo ni tocha kubwa sana, yani inaumiza. Hiyo nayo ni mila ambayo inatakiwa ikemewe kwa kiwango kikubwa sana. Sawa?
Elimu baadaye. Nyie wengine mnataka mwanze kulea sasa hivi, mnasema malezi kwanza eh? Mimi nashukuru sana kwa usikivu wenu, nimefurahi, mmechangamka, mmeonyesha ushirikiano mkubwa. Tunasema asante sana. Tutakuja tena siku nyingine tuwape tena elimu nyingine ili mzidi kukomaa na nyie muwe walimu kwa wenzenu mitaani huko. Kuna wengine hawapati nafasi kama hii, kukaa sehemu kama hii, ukaelekezwa vitu mbalimbali ambavyo vinakuhusu wewe kiundani. Hata ukienda nyumbani mzazi hawezi akakaa na wewe akaanza kukwambia mwanangu, wakikudanganya usidanganyike, sijui yule mtu fulani nimekuona naye barabarani jana, sijui usifanye hivi na hivi. Wazazi wengine wanakuwa waoga kusema hivyo, lakini kama Mungu anakujalia unapata nafasi ya kusikiliza, kujifunza vitu kama hivi kutoka watu tofauti tofauti, ni swala la kushukuru Mungu na nyie mkawe walimu kwa wenzenu. Tumeelewana? Elimu kwanza. Asante.
Kwa ugeni tuliopata leo tumejisikia vizuri kwa sababu tumejifunza kuhusu mimba za utotoni. Alafu pia tutaepuka mimba za utotoni kwa vitu hivyo tutajia. Kitu cha kwanza katika kuepuka mimba za utotoni, mojawapo ni ushawishi. Sisi wanafunzi tuna tabia ya ushawishi. Kwa hiyo tunapenda sana yani watu wageni waliofika leo wametuhimiza kwamba tusiwe na ushawishi. Kitu cha pili tulichofurahi yani wametuelimisha kuhusu hizo mimba za utotoni, na sisi kama wanafunzi tutajitahidi yani kuepuka hizo mimba za utotoni.
Njia ambazo tuziepuke ili kutopata mimba za utotoni. Tuepuke makundi, vishawishi, ndoa za utotoni na kadhalika. Na pia na kama mimi ningependa kuwashauri, sio kwa hapa tu Namiolo, wazidi kutoa elimu katika shule mbalimbali. Kama hapa hivi katika hii Songea vijijini kuna shule nyingi, labda Nalima, Daraja Mbili, wangezidi kutoa elimu. Na sisi tuliopata elimu hii tunawashauri kuwa tunaweza tukawashauri ambao wapo mitaani, na ningependa muwe mnapita na mitaani kutoa elimu pia.
Ningependa kuwashauri wanafunzi, ningependa kuwashauri watu ambao hawajapata elimu kama hii kupata nafasi ya kuongea na watu kama tulivyopata hii chance leo. Ningependa kuwashauri kwamba wasimamie misimamo yao na pia wasifuate makundi mabaya yaliyopo huko mitaani, wasimamie misimamo yao na waweke ndoto katika maisha yao, waweke malengo katika maisha yao, kwa sababu malengo yao ndio yatakayowafikisha pazuri katika maisha yao. Na pia wakiweka misimamo hawataweza kuteteleka na wala kusikiliza ushauri mbaya kutoka kwenye makundi mbalimbali, kwa sababu wana misimamo katika maisha yao.